Imesupport formal education kwa njia kubwa kupitia bursary ile tunapewa na serikali, kupitia scholarships ile serikali inapeana ili watoto wasome, na imeenda mbele kwa sababu nimesema learning has got no end. Watu wakitoka kwa shule, hata wale wakuenda shule wanaendelea kusoma kupitia ile tunaita informal education. Mi nataka kushukuru Your Excellency kwa sababu jana you launched the policy ya recognition of prior learning. Your Excellency, ningetaka kuambia hiyo mambo ya prior learning ilianzishwa na Engineer Muriuki wakati nilikuwa kwa TVET, when we started the TVET Authority. Na kwangu Mbeere South, mimi niko Mbeere. I have identified and I made an advert. Na watu 655 are now ready for assessment by NITA so that they can be certified according to the knowledge and the skills which they have acquired through informal learning. Aciari a Meru nauga atĩrĩ, gĩthomo gĩtirĩ mũthia, masomo haina mwisho. Na sasa serikali yetu imekuja na namna ya kupea watu ambao wamesomea mambo ingine huko nje, kwa soko, kwa saloon, kwa mijengo, wapate cheti ya kuonyesha wa kwamba wako na skills na ndio waweze kupata kazi kama wale wengine. Wacha nianze hapo, Kirima hataki niongee sana kwake. Your Excellency, Kirima amesema kwake hakuna barabara ya Mau Mau. Hata kwangu hakuna barabara ya Mau Mau. Hapo tumeshikana na Kirima, ukimpea barabara kidogo, kumbuka Mbeere South watu walikatwa masikio kwa sababu ya Mau Mau, na bado tunangojea tukumbukwe. Asante sana. Bwana awabariki.
Asante, asante. Waheshimiwa wenzangu, kwa sababu najua tukipata hii mic watu wa siasa hupenda kusema yote, na kweli iko mingi ya kusema, lakini siku ya leo ni kujenga. Mtu tu asalimiane, arecognize watu wa Central Imenti, akae chini. Ndio hiyo, those are the instructions I am because people are going to other places. Now wote nimeambiwa wakuje wakiongozwa na Emma. Emma Muge, uko wapi? Kuja hapa wazazi waone wamesomesha mtoto wa msichana na ni mjumbe. Na mjumbe msichana anakaa kwa watu na anapenda kukaa na watu. Mkifuatana na Tana River, wapi yule mama wetu wa Tana River? Najua naita wakina mama mbele muone kuna wakina mama wanakaa katikati ya watu, naona fitina na watu. Na utuambie kama wakina mama upiga watu bila sababu. Chukua.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the area MP, the area woman rep, members of parliament present, Speaker of the County Assembly, members of the County Assembly present, walimu, the leadership ya shule ya ABC, wazazi wa ABC community na wanafunzi. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nitachunga sasa sababu ningekuwa mzungu ingawaje rangi ya skin iko sawa kabisa, ni ya nyumbani. Naitwa Cynthia Muge, mimi ndo Kailemia huko Nandi County. Mimi ndo woman rep wa huko county, Nandi County. Tumekuja hapa siku ya leo kwa mwaliko wa viongozi wenu, na haswa mimi nimekuja hapa sababu kuna msemo unasema fuata nyuki ule asali. Huyu deputy president ni nyuki ambayo iko na asali sawa sawa. Kwa hivyo nimefuata hiyo nyuki kufika hapa Meru ndo nione vile anafanya kazi na vile anatengeneza mambo ya kilimo. Hapa Meru ningekuja kusema ya kwamba tuweze kupanda kahawa vile tunafanya pale Nandi County, ya kwamba kila mama akuwe na kahawa 100. Lakini nimefika hapa, Your Excellency, nikaona nitakuwa nahubiria bishops. Kwa hivyo nimesema wacha tu niombe watu wa Meru County, especially kina mama, tuweze kushikilia kilimo, tuweze kuishikilia kabisa, sababu ya serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto.
Na naibu wake Rigathi Gachagua wameshikilia mambo ya kilimo, haswa naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema ya kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza itahakikisha ya kwamba mapato ya watu ambao wanafanya ukulima itakuwa sawa kabisa. Na nataka kuombeni, ikiweza kuwa itafanyika vile vile tunajua itafanyika, tuweze kukua beneficiaries wa hiyo mambo ya kupata pesa mingi kupitia kwa kilimo. Kwa hivyo kina mama sana sana, watu wa Meru wote tuweze kupanda na kutengeneza mambo ya ukulima. Sina maneno mengi ya kusema. Hii maneno mjumbe anasema, hiyo maneno unajua akisema ukienda kwa watu unaziba mdomo, si ndio? Si ndio? Ukifika pale unajua ujui unaendea wapi na unatokea wapi. Ukifika hapa unafanya ile kazi ambayo imekuleta, ambayo ni kusaidia shule ili tuweze kujenga shule. Hawa vijana wa ABC wasome kwa njia iliyo sawa sawa. Hawa vijana wa ABC wapate dormitory ambaye ni sawa sawa. Kwa vijana wa ABC, hii ni term ya mwisho ya 844. You are the last form 1s, form 2s, form 3s and form 4s of 844 system. Si mnataka ku leave the show when it is sweet, si ndio? Kwa hivyo muhakikishe you have done your best, you have represented all the people that went through the 844 system ili tuweze kuwa pamoja. Kuna kijana mmoja mheshimiwa alifanya kitu inaitwa freestyle mzuri kabisa. Ako wapi huyo kijana? Niko na 5,000 yake sababu aliimba vizuri na akatengeneza mambo vizuri. Nataka mniitie ndo nikiweza keti niketi vizuri. Alafu vijana wa ABC, unajua mama akifika, wamama ni watu wazuri. Wamama ni watu wazuri. Mamama oye! Wamama oye! Si ni wazuri? Mnanikubalia kwa niaba yenu ninunulia vijana mkate ya siku ya leo? Niko na 20,000 ya vijana wa ABC wa kule mkate. Ama namna gani? Vijana maboys mabazue, nawapenda sana, Mungu awabariki.
Your Excellency, Deputy President, our CS, all protocols observed, wanafunzi, walimu, hamjambo. Mimi naitwa Mina, ni mama county wa Tana River. Leo tumekuja hapa kwa mwaliko wa waheshimiwa na pia Deputy President kuja kuona ile kazi yake nzuri ambao anafanya. Na hafanyi hapa Meru peke yake, kwa sababu anafanya kila mahali, hata Tana River pia amefanya kazi nzuri. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia wanafunzi, nikiwa nimekaa hapo nimeona leaders wengi wamesoma hii shule. Hiyo ni challenge kubwa kwenu, kwa sababu wamesoma hii shule ikiwa na matatizo, haikuwa na dormitory, haikuwa na fence na ilikuwa na challenges mingi sana. Lakini leo Deputy President yuko hapa kuchangishia hii shule na sisi tumekuja kumsupport yeye. Mkifail baada ya hapa, mtakuwa mumeharibu reputation ya hii shule, kwa sababu wale leaders wako hapa wameonyesha mfano mzuri. Kwa hivyo sina mengi sana ya kusema, kwa sababu mama county mwenzangu ameachia wanafunzi kitu na mimi nitaachia walimu shilingi 20,000, at least hata walimu wa kule lunch. Kwa hivyo nimesema asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Thank you. Asante, asante mheshimiwa. Mheshimiwa, tunasema waheshimiwa wasiongee kwa nguvu, lakini hata wakiongea si unaona wanafanya maneno mzuri. Sasa siwezi kuwakatia kwa sababu sina kitu ya kufanya hivyo yote wanafanya. Ngoja tuseme mheshimiwa Taitumu. Najua ni wewe nitaita ukiwa wa mwisho. Taitumu, ndio. Ni wewe nitaita ukiwa wa mwisho. Hapo kwingine nitakuonyesha ni nani ataitana. Asante. Kuja mheshimiwa. Najua huyu amekuwa kiongozi wa walimu, hata anaelewa mambo ya wanafunzi zaidi.
Okay, asante sana Mheshimiwa Kiriba, Your Excellency the Deputy President, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, wanakamati wa halmashauri ya hii shule wote wale walioko hapa siku ya leo, my fellow members of parliament, wana ABC na wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Mungu ni mwema na kila wakati. Bwana Kirima, Mheshimiwa, leo sio siku ya maneno mengi, lakini nataka kushukuru sana Your Excellency Nataka kuambia Wameru hivi siku ya leo, Mheshimiwa Deputy President, kwa Wameru si yale mambo ya kuongea yale, unajua kuna mambo ya roho na mambo ya nini ya mdomo. Katika mambo ya Meru, His Excellency the Deputy President na hata Mheshimiwa Rais ameyaweka kwa roho. Wazungu wanasema scratch my back I scratch what? Yours. Katika Meru nzima, kila pembe, kila kona, mmemuona Riggy G akiwa kule. Hii ni kumaanisha anatupenda. Na kama mtu anakupenda, sisi wa Meru tuambaraja nkanya mchengo wetu na mshiona utwenda. Sisi pia turudishe shukurani kwa kumpenda, kumtii na kumshikilia. Wanafunzi, Wana Kitonga amesema hivi, you have a dream, you must chase the dream. Moto ya kule starehe wanasema na tulenge juu, na tulenge juu. Njia ya kurudisha shukurani kwenu kwa His Excellency the Deputy President wa Jamhuri ya Kenya ni kufanya vyema, ni kutia bidii, ndiposa wakati wa matokeo anasikia shule ya Abothuguchi iko pale juu, na hiyo ndio kitu atafurahia zaidi. Sisi Your Excellency, mimi natoa shukurani. Kule Igembe North tumekuwa na shida mingi ya usalama, lakini wewe ukatuambia hayo mambo yatakoma, na serikali ya Mheshimiwa Rais imetuangalia, vifaru sasa vinatirimuka kule, tunavipata kwa wingi, na pia ukatupatia county commissioner ambaye anaangalia mambo ya usalama kwa upendo sana, na nataka kushukuru kwa sababu ulituambia huyu akifika mambo yetu yatatulia kidogo. Lakini hata hivyo, Your Excellency, pale kwa miraa kuna cartels ambao wako airport, na ninajua wewe ni mtu wa kupambana na cartels kwa mambo ya pombe, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai. Sasa mambo ya miraa, angalia hapo pale, hapo katika kiwanja ya Wilson na kule Jomo Kenyatta kuna cartels ambao wameangamisha watu wa miraa. Asante sana, sitaki kunena zaidi ya hayo. Hayo mengine tutakuelezea kwa sababu umetupatia nafasi ya kukuona kila wakati, lakini the entire Abothuguchi fraternity, nyinyi ni watu wasomi, nasikilieni hapo hapo. Sasa kwa vile pia mimi ni mwalimu na huyu Kirima ananilenga, anasema nilikuwa kiongozi wa walimu, a member of the National Executive Council ya ile chama ya KNUT, ile ilikuwa na nguvu kuliko KANU wakati ule, lakini ikachapwa wakati huu. Pia nitaangalia walimu, nitatoa kwa sababu ndio wanafanya kila kitu, nitatoa pia 20,000 kwa wao ndio waweze kutembea na kufunza vizuri hao wanafunzi. Asante sana.
Hey, wanafunzi wamesaulika. Wanafunzi mmesaulika. Muko ama muko? Ale ningwa nyani ngwambite ngiri 20 mbunenkere babwe. Bakali baba ko alimu wake. Ai, murume ng'ombe injao, ng'ombe imbio. Kibao ndera bwe nyani ngwa nkongera 20 era ule anandike kubwa. Tisa sawa? Kaire buye nkarayana muno. Sasa mimi unajua Your Excellency, madaraka yangu ni kama imeishia hapo. Kuna mkubwa wa area hii, yule anakuanga kiongozi wetu. Na ndiye atakuja kwa sababu wengine ni wakubwa, ni machama na hiyo klasi nyingine anaitwa Bwana Lindikiri. Na Lindikiri ukikuja mpaka hapa, ningetaka majority leader wetu wa chama yetu ya UDA ndani ya county asimame tumuone. Wapi Njimu? Sababu Njimu, wewe umechelewa, unajua ni kiongozi ungekuwa hapa mbeleni, lakini unfortunately imefika pale imefika. Sema jambo tu ukiwa hapo. Asante, asante, asante. Haya, sasa pigieni chamani wetu makofi. Hapa ni kwake. Akiwa hapa kwake, mnakumbuka Central Imenti ilikuwa kutoka Kiago, Kiberechia mpaka Isiolo. Si mnakumbuka? Sehemu moja nikadonate. Na when I donated, I gave it to a able person. Na mikono yake inafanya kazi huko, nimemsikiza. Hata pamba ile tunaomba, hata jina lile tulikuwa tunaomba, ilikuwa Ntumboli Ntuge huko ndio pamba mingi ilikuwa ikitoka, na ni huyu. Kwa hivyo anisaidia kuomba jina lisaidi. Si kweli?
Asante sana Mheshimiwa Kirima, tumpigie makofi.
Ringireni ekuru, ringireni Mheshimiwa Kirima no karuke miloi. Ati ala neu nandikia miruke kidogo nontu no mwanka tukaribishe Deputy President, mwana wetu, mucore wetu, rafiki wetu Rigathi Gachagua Rigiji kanda ya wira, the truth for man. Ugeni mpe karu, I mean, ringireni karukemi kangi lui. Ongera sauti tafadhali. Ehe. Na waziri wetu wa education, elimu, Ezekiel Machogu, Mumiru uria uturaa na Kisii, no aringirwe karuke minya waigwe bwega. Ala kabo anoga wenda ukairingira gaku. Your Excellency, our Deputy President, waziri wetu wa kilimo, I mean wa elimu, Ezekiel Machogu, na viongozi wote ambao wako hapa. Mimi sitaongea sana saa hii kwa sababu mimi nimepatiwa jukumu kubwa sana na huyu mbunge. Na Kirima ananifanyianga kazi ingine mbaya sana pale Nairobi. Mimi usiku, wewe nipeleke kwa Ezekiel Machogu. Asubuhi nipeleke kwa Gachagua. Saa 4 nipeleke kwa mtu anaitwa Churchill wa stima. Ikifika saa lunch hour nipeleke kwa maji. Huu mjumbe wenu mpigieni makofi. Ni sumbua, na hiyo sumbua inasaidia. Muite sumbua na Nairobi. Hata Gachagua atawaambia. Kabla hatujaongea mengi, nitamuita Mheshimiwa Muthoni, our nominated member of parliament kutoka hapa, alizaliwa hapa, akaolewa pale Buuri. Mwenda mwa, asante. Na ibu jembetete na ara gwakwa ndi na harambee ingi na aria. Na inkwenda kwewa gantu kamwe kidogo ni munene wetu. Kwa bwaria bwega, na bwambonia wendo mbeca ikauma inya ni cia gwikia na Mutuma.
Thank you, our chairman. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani no mwega na magita jonthe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our beloved Riggy G, the chairman seated here for Chairman Health, Chairman Energy, MPs, the school fraternity, and all protocols observed. Today, we are here full of gratitude because we know His Excellency the Deputy President is an extremely busy person, but he has found enough time to come and join us in Meru so many times. Your Excellency, take our gratitude and we don't take it for granted. I want to very quickly thank the Kenya Kwanza government. One, because it has lived to what it promised. Your Excellency, for every school to perform, we require three Qs: quality teachers, quality tools, and a very, very quality environment. Your Excellency, the Kenya Kwanza government has perfected this by ensuring that in the first 1 year in its existence, the government has employed 56,000 teachers. Please clap for this government. Number two, Your Excellency, I want to thank the Kenya Kwanza government because His Excellency the President and yourself, you are very, very passionate about what is happening in our country. And very profoundly, I want to thank you Kwa sababu wewe umepigana na the evils in our society. Number one, when you missed me when you went to the administration block, nilikuja hapa nikaingiana na akina mama na nikuambia kwa ukweli, hawa akina mama wamefurahia sana kwa sababu umepigana na pombe kweli kweli. Hii pombe ndio inaharibu watoto wetu, mabwana zetu walikuwa wanalala kwa fence. Leo akina mama mnafurahia, akina baba wako kwa nyumba. Mmefurahia? Hiyo ni vita, Your Excellency, and we want to promise you, our cartels hata wakijaribu kukutingisa hivi, sisi tutakuzingira, hakuna cartel itakushika. We will take care of you. Kura ikifika, cartels hawatakuwa karibu, kwa sababu cartels hawapigi simu, hawapigi kura, wanaenda kufanya mambo yao ya chini chini. So we want to thank you. Na mbere antu ba Central Imenti gute guntu kungi Excellency President, Deputy President bendete ja Meru Central nontu bukuigua Kirima, Mheshimiwa Kirima akuuga mwana no ng'ina na muntu o na arua Deputy President kai koba muntu o nontu ng'ina no na aja teu injere ko bukwenda arara na arua uria kwenda umuhost na arua no kienjara utwa kwenda arara kwawe ibo kwenda. Your Excellency, you are most welcome. Hapa tunakukaribisha ulale, lakini shinda ya hao watu stima ni kero. Sasa ukingojea kuwa usiku kidogo hawatakuona. Kwa hivyo harakisha uwawekewe stima ya kutosha so that every homestead ukiingia wataona ni wewe unaingia. Asante sana. Na mimi kwa sababu kila mtu anawacha kitu, mimi siwachi kwa walimu, siwachi kwa mwanafunzi yoyote. The principal of this school, mimi nataka unipatie wanafunzi watatu wale wamelemewa kabisa na karo, niwalipie karo ya mwaka moja.
Asante sana, pigieni Ndothe makofi. Sasa iko kijana hapa, sijui kama nitawashia babake amuintroduce, lakini unajua ni rafiki yangu, anaitwa Kevin Rigathi. Mnataka kuona kijana ya Deputy President? Ni Mumeru. Mnataka kumuona? Wale wasichana wako hapa, tafadhali please. Please. Please, eh? Kevin. Oka. Kuja salimia watu yenu. Wewe, wale hawajapata nini? Hapana, sio leo, ni kesho, eh? Mtaniona kando na fadha yenu. Mnipatie kitu kidogo. Salimia Wameru.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimefurahi kukuja hapa. I'm very privileged to come to ABC through the invitation of my friend and mentor, Mr. Peter Gitonga. To the students, I'd like to say from the people I've met here, the old boys of this school, you have big shoes to fill, but I feel you're up to the task and I encourage you. So, asanteni sana.
Ala, yani huyo Riggy G akiongea anaongea mingi, watoto wake anaongea kidogo tu. Asante. Thank you very much. Thank you very much, brother. Thank you very much. Sasa namwalika my colleague Pato, Vice Chairman wa kamati ya Health kutoka Tharaka Nithi, Chuka Igamba Ng'ombe. Hii ni mtoto wangu. Unajua nilizaa nikiwa kijana.
Asante, asante mzee yangu, ni ukweli huyo ni baba yangu, Your Excellency the Deputy President, mbunge wa hapa Bwana Kirima rafiki yangu, Bwana Gitonga, do protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Seme mimi naitwa Patu, mimi ni mbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe kule Tharaka Nithi. Your Excellency, unajua watu wameongea hapa wanaficha wanaficha wanaficha, lakini Kimeru tunasemanga Your Excellency, mama ndiye anajua baba ya mtoto. Na kwa sababu mama yako alitoka hapa, wewe ni wetu, kule kwingine hauko sure sana, lakini at least hapa uko sure. Si ni ukweli? Hapa Meru ako sure, hapa ni kwa hapa ndio kwenyu. So Your Excellency, sisi tukikuona hapa tunafurahi. Huyu.
Mbunge Kirima ni rafiki yangu, ndio maana pia Your Excellency nikasema nikuje nizidikishe yeye na watu wa hapa. Kama hamjui, mlichagua mtu mzuri sana. Saa zingine I look at Kirima mpaka I wonder what is this man doing in politics, because Kirima is one of the most genuine people I've met in my life. So nataka kuambia mlichagua mtu mzuri na ni mtu anawang'ang'anianga sana. Your Excellency, ile mambo Kirima ameomba hapa si ya siasa, kwa sababu Kirima pia ni bishop, so hiyo ni mambo alionyeshwa usiku. Unajua ni mambo ya Mungu. That's a message from God. Akisema dom, hiyo ni message ya Mungu. Akisema barabara, hiyo ni message ya nani? Ya Mungu. Na tunasemanga ya Mungu inakuwa order. So Your Excellency, you have already been ordered. Hapa barabara zinatakikana, domu inatakikana, stima inatakikana. Sisi hatuna mengi ya kusema Your Excellency. What I will say ni kwamba sisi kama serikali ya Kenya Kwanza, we have a lot of trust in you and the president. Wakati tulianza, wapinzani wetu walisema huu dola imeenda juu, wakasema unga imeenda juu, akaweka sufuria kwa kichwa, wakasema mafuta imeenda juu. Sasa dola na unga na mafuta zinashindana kuteremka, si unaona hivyo? Sasa ile kitu tunaomba wale watu wa opposition, vile walifanya mikutano kusema dola imepanda, wakafanya mikutano wakasema unga imepanda, hizo TV hazijafungwa, wakuwe watu wangwana pia, waende waseme unga imeanguka, waseme dola imeanguka na mafuta imefanya nini, imeanza kuanguka. Your Excellency, hii Mount Kenya East uliambiwa tumeanza Kirinyaga mpaka Isiolo. Sisi tumefurahi na uongozi yako na William Ruto because for the 1.5 years tumewaona, we are already sure that as Mount Kenya East tuko katikati ya serikali. So Your Excellency, wewe tumekuona mara nyingi na tumefurahi, na ukienda ambia rais pia we are happy kwa vile serikali inatutumikia. Mambo ya ABC na mambo ya Mheshimiwa Kirima, Your Excellency, namtetea tena kwa sababu Bishop ananga kelele nyingi. Umesikia vile ameomba kwa ungwana. Mimi at least najua kupiga kelele nyingi. Wacha tusaidie huyu Mheshimiwa Kirima, is a good man. Asante sana. Oh, kuna kitu baba ananikumbusha kitu ilikuwa inapeanwa, kwa sababu mimi ni mdusi kidogo, utanikubali nione wabunge. Nitatafutia wabunge kitu kidogo. Eh? Nisitafutie wabunge? Acha nitafutie wanafunzi basi 30,000.
Asante sana. Tuko na chairman wetu wa kamiti ya afya, Dr. Pokuse. Please, karibuni. Pigieni Dr. Pokuse kutoka all the way huko karibu na Uganda. Mpigieni makofi tafadhali.
Asante Mheshimiwa Rindikiri. Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, mtu ya kusema ukweli, viongozi wengine wa hapa na wale tumeandamana wote, wakaaji wa sehemu hii, hamjambo. Mimi nashukuru kukuwa hapa kata si ya rafiki yangu Mheshimiwa Kirima, na unajua leo ndio nimefika kuona sehemu yako Mheshimiwa Kirima. Na huyu mheshimiwa vile vice chairman yangu amesema ni mtu muungwana, ni mtu ya kusema ukweli. Na sijui huwa tunamuita bishop, sijui kama ni bishop kweli, ni bishop, ni reverend. Bas, hata huko anakaa kama reverend tu, yeye hana maneno. Mimi naitwa Daktari Pukose, mimi ni daktari ya upasuaji na mimi ni chairman ya afya, na natoka kule sehemu ya North Rift, na nimekuja kuonyesha nyinyi upendo ile tuko naye kwa naibu wa rais. Yeye wakati kila mtu alikuwa anatoroka kuunga Rais William Ruto, yeye alisimama na akateswa. Na sisi kule North Rift tumesema tutasimama naye. Sisi yote katika Rift Valley tuko nyuma ya Rais William Ruto na naibu wake. Na nyinyi watu ya sehemu hii, nione kwa mkono kuonyesha kwamba tuko hapo. Bas. Ya pili, nataka kuomba madaktari warudi kazini. Unajua, nimesikia kwamba madaktari wako kwa mgomo na nimeona na kwa sababu ya interns kutokuwa posted.
Mimi nataka kuomba kwamba warudi kazini, wasaidie wananchi, kwa sababu kama daktari umechukua kiapo ya kuhudumia mwananchi. Hatutaki watu yetu waumie au warudi. And then tutauliza moving forward, Public Service Commission inatakana kuadvertise vile wana advertise for other interns, wa advertise for positions, then interns wa apply. Na tunataka kuuliza wale unions, hawa ni trainees, they are not employees. The unions have no business kwenda kwa trainees na kuanza kunegotiate CBA on their behalf because they are not employees. We've not seen interns ambao ni unionizable. They are not union members. Hawa ni employees and therefore hawa ni trainees. Na if you are in training, hata COTU hatujaona ikienda kuchukua wale interns wenye wako kwa sehemu zingine kusema ni members yao. Hata KUPPET, si tuko na walimu hapa? Wale wanakuja kama TSC, wana apply to TSC, wanapewa nafasi kama walimu, then wanaenda kama interns. We have not seen KUPPET or KNUT kwenda kunegotiate on their behalf. Therefore, wale unions ya madaktari, they have no business negotiating on behalf of trainees because those are training students and they should be able to have a proper way ya kufanya mambo yao. Ya mwisho, najua Rindikiri unaangalia chairman atasema nini kwa wanafunzi. Ningependa nyinyi muwe madaktari kama mimi, si ndio? You must work hard. Na kwa sababu wale wengine pia wameleta kitu kidogo, principal yenu atakuja, nitampatia 50,000 ya hawa wanafunzi.
Asante sana. Sasa nataka kumwalika Elizabeth Kailemia, our women representative kutoka Meru.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, CS Machogu, elected leaders, our elder, ambassador, na clergy, na watu wengine, wamama na wababa na wafusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibwega narwe ntuku ekugwirua turiungiritwe i munene wetu Deputy President i mwana o mwari na kejite njetu na atitiga kwija na ndeto tumuringira itu no gakemi gakega kenda mwana o mwari amenya ukinya njeo. Mwana o mwari ata njeo kuthithua atia kunanagua kana atia anda gwambaria Kimiru kidogo nontu Imiru turi alafu tukaria chunku imbija ituringire nkemi ende nkwenda turinga nkemi imwe very loud na nthakena cia ikure tebuo. Okay, 1 2 3. Nthaka nabwe kureni tuigue bwe kwina nthaka. Oh. Good, good. Ibwega, mi nashukuru our deputy president wakati huu kwa sababu anatupenda sana sisi wa Meru. Ni mtoto wa mama, amekuja kuona pahali alitoka na mama. Naitwa Ndete Anto Jabau mono. Tunakupenda sana dear Deputy President Rigathi Gachagua, na leo tumefurahi hata kutuletea kijana aone pahali nyanya yake alitoka. Shukrani yangu ni kuona vile umejiahidi zaidi kuona watoto wako na mashule mazuri, kwa sababu watoto wakiwa na mashule nzuri ndio wanasoma hata vizuri, na inafanya wasiwe na depression kwa sababu environment inakuwa sawa. Ama vipi wanafunzi? Si ndio mnafurahia pahali pazuri? So you should be very grateful to God, hata to our deputy president, kwa sababu anasikia mahitaji yenu. Kawaida mama ana maneno mingi, madhe amekuja na anakuja na wageni. Na inja ageni bo inkwenda bo baringira nkemi kana mpe. Kuna mama county wa Nandi, kuna mama county wa Tana River, Amina, na wa Nandi anaitwa Cynthia. Ito baringire mpe baigwe be welcome. Karibuni sana mama county Cynthia Na mama wa Tana River, Amina. Niwashukuru sana. Anda ugabwe bone are aikoro bomba kuongoza kabo tigerwa akiaria bwega na atwonia mutindo jura tugeta. Koguo ni ntena mantu amaingi ka nkuona thani ithirere na chairman na ndungamirite ana ije ntiaragia nteto inyingi indi ibuije imbumenyaira ka ntibumenyaira ntibumenyaira umbireni na ikundi no mbijite inandi turambiririe na imbijite inya central jaire jathatu mbetereni mbijite au ndi na twana, niko na watoto hapa wako kwa scholarship. Mimi nimesema afadhali kupeana scholarship badala ya basari, hata kama napeana yote mbili. Watoto wale hajiwezi, niliona hata nikiwapatia 10,000 ama 20,000 wakati mmoja haifai. Kwa hivyo nachukua wale watoto wako wa chini, ana barabeta wathini ni athini, alafu nawachukua nawasomesha mpaka form 4, wengine mpaka university. Ndingireni mpeni. Ibwega sana, ibwega sana. Niko na watoto hapa na nitatembea tena. Hata Mheshimiwa Muthoni amesema atachukua watatu, wangu ni wengi, hata sio hapa tu ABC, lakini pahali ingine Meru yote. Nyani mutuli, my women, sisi ndio tunajua maneno ya watoto, na niliona ndio walianza hiyo mwendo ya kureward wanafunzi na kureward walimu. Oni nyambere nkinyau we kange nkuuriritwe ikwira wa deputy president asanti sana nontu bwa kurwa nchobi, nontu bwa kurwa nchobi. Ankwenda kwira wanafunzi, usipoona sisi watu wazima tumekataa hiyo maneno ya pombe, tafadhali msijaribu. Nasikia palingine hata shule ndio imekuja, ndio imekuwa transportation ya drugs, substance abuse na alcohol. Tafadhalini naomba, don't start. It's not good. Me, I'm one of the person who is really championing mental health. Na najua ukianzana na hiyo umepotea, tunaanza kukupeleka rehabilitation. So please don't start. Na wamama na baba wale wako hapa leo, nyinyi ndio mnajua tokumbo tokumbo na arancho kurugirwa. Tumesikia kuna chief wanakuja wapya, hata kama ni wale wazee, and our deputy president is so committed to finishing this vice. So please report them. Report them. Our deputy president alisema is either the chief aende ama pombe iende. So don't be afraid, enda report. Wazazi, msiachilie watoto wenu waharibike because of just a few greedy people. Okay. I can see mama has come here. So I would like also to commit myself as I prepared for bread. Mama akujangi bila katheti. Keneria na chukari. Kane atia? No mwanka nkamate. Ana ibo kuwe nkuthomithia nyawe bamwe ba cukuru eje nkanenkera aritwa ngiri 20 na arimu amba nenkere ngiri 30 nontu ibo bena ngugeu kenda bomba ukira karukire tebuo. Ibwaga sana Murungu abutharime nyankware aja urote na fees eja mbone obisi iri o. Thank you and God bless you.
Asante sana, nitamuita Chairman Dr. Mutunga ambaye ni chair wa Agriculture and Livestock pale bungeni. Karibisheni Dr. Mutunga kutoka Tigania West.
Your Excellency the Deputy President, wageni mashuhuri na my colleagues na waungwana wa kutoka eneo hili, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Engi bugwiritwe ibugurairwe ageni ukiria njara ukethia tena tumena ibugwiritwe kweli ibugwiritwe. Thank you very much. Your Excellency, leo ni siku yako ya kuwa hapa, kwa hivyo tunakukaribisha sana kwa dhati, kwa sababu umeweza kufika kuungana nasi kusaidia hawa watoto. Unapojenga shule ndivyo unajenga jamii, na tunafurahia sana. Mimi nataka kukushukuru sana kwa sababu ya usaidizi wako wa mambo mengi.
Unasaidia rais wetu kwa kazi nyingi. Na pia sisi, hata mimi nikiwa chairman wa agriculture unanisaidia. Pengine hamjui vile kazi His Excellency anafanya. Yeye kukiwa na tatizo anaingilia pale. Upande wa maziwa ukawa na tatizo, sasa tuko na guaranteed minimum return. Upande wa kahawa ukaleta shida, akaingilia pale, tuko na guaranteed return. Na pia Your Excellency, tunaomba uingilie upande wa makadamia, tuwe na guaranteed minimum return. Juzi juzi kukawa na furugu kidogo upande wa parachichi, avocado, pia ukaingilia pale. Huu ni usaidizi mkubwa sana kwa sekta ya kilimo, na tunajua hawa wote ni wakulima na wanatoa rasilimali yao kwa ukulima. Kwa hivyo asante sana kwa hiyo kazi unafanya. La pili, nataka kurudi kwa hao wanafunzi. Shule yenu inaitwa ABC. ABC. Kama uko hapa mwanafunzi wa hii shule, tunafurahia sana A. Kidogo B, C kama moja ama hakuna. Ukipata zaidi ya C, you don't belong to this school. You simply do not belong to this school. Hii ni ya ABC. Na C ziwe dogo, ziwe chache sana, B ziwe nyingi na A ziwe nyingi. Kwa Mheshimiwa Kirima, Mheshimiwa Kirima, kwa ujuzi wako wa kuomba unanifundisha sana kila wakati. Kuna wakati Mheshimiwa Kirima atakasirika sana hata asweti. Kuna wakati mwingine atanyenyekea zaidi, kuna wakati mwingine atahubiri, na yote ni maombi. Sasa Mheshimiwa, leo umenifundisha maombi mengine sana sana kwa hii barabara. Na unajua tuko na shida moja. His Excellency Kirima na mimi tuko na shida moja na unaijua vizuri sana. Kwa hivyo Kirima ni mtu wa maana kabisa na tunafurahia kazi yake. Tunakuja hapa kwa mwaliko wake na tunasema mumuunge mkono kwa sababu ni mtu mzuri. Sio ati kwa sababu tunamjua ni rafiki yetu, hapana, anafanya kazi yake vizuri. Kama hafanyi sisi tungewaambia, hata nyinyi mngejua. Mtu ambaye ana innovate maombi ya aina nyingi kuitisha kwa juu yenu si mtu mzuri? La mwisho, Your Excellency, nimekuja kama nimechelewa kwa sababu ya changamoto nyingi pande ile. Sisi tumekuwa na changamoto ya wenye kuiba ng'ombe. Wametuibia ng'ombe, wamemaliza, wameanza kuua watu wetu. Leo hii tunazika mmoja wao, na ninakuomba kwa unyenyekevu kabisa, ni tabia mbaya mimi kuondoka kabla hujaondoka hapa, lakini nakuomba Your Excellency, wale watu wanalia na ningefurahia sana niwe pale kabla huyo mtu hajawekwa kwa kaburi. Kwa hivyo ukiona nimepotea, nitaachia huyu mchango wangu kidogo wa kukusindikisha, na nitasema ni ngapi ndio ama namna gani, ama nikuamini wewe utafanya mambo mengine, ama niseme ama nisiseme? Haya, atawaambia ni nini nitamwachia. Lakini kwa wale wanafunzi, kwa sababu hatutaki beyond C na C ziwe kama moja kwa bahati mbaya tu, tafadhali, ukiwa na shule nzuri kama hii, walimu kama hawa, mazingira kama haya, wazazi kama hawa supportive, na mpaka His Excellency amefika hapa, alafu upate beyond C, hatuwezi elewa ni kwa nini. Tafadhali ujimudu kabisa. Kwa hivyo nitawanunulia mkate pia kwa shilingi 25,000. Na walimu pia ndio wawe motivated, nitawapatia 25,000 wakule mkate wao pia. Nimeshukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante daktari. Sasa nitamwalika jirani wetu senior, Mheshimiwa Kareke Mbiuki. Alafu tutamalizia na Kawaya ambaye ni organizing secretary wa UDA kulingana na pecking order. Sasa hapo ndio itakuwa namna hiyo.
Asante sana, asante sana chairman wetu kutoka Meru County, His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, waziri wetu wa elimu, my colleague political leaders, atuntu betu ba MBC, wanafunzi, walimu, Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time.
And that is his nature. Kwanza niseme niko hapa kupitia kwa mwaliko ya ndugu yangu Bishop Kilima. Jana tumeongea naye sana. Akaniambia, Mheshimiwa Kareke, leo usikose kukuja hapa. Na vile vile bibi yangu ambaye alizaliwa hapa akaniamsha mapema. Akaniambia leo barabara zote zinaenda mpaka MBC. Nasema hivyo kwa sababu hapa ni kwa wadhoni wangu. Your Excellency, hapa ni kwa wadhoni wangu, kwa hivyo siwezi nikaongea mengi kwa sababu my late father-in-law Geoffrey Muthuri alikuwa mwalimu mkuu hapa for 21 years. Kutoka around 1970 mpaka almost the year 2000. Kwa hivyo hata bibi yangu hapa kwa ile nyumba ziko pale kwa just staff quarters, hapo ndio wamekuwa. Kwa hivyo nimekuja kutembea hapa leo tukiungana na Mheshimiwa Rais, Deputy President, kusaidiana pamoja na yeye kuendesha gurudumu la maendeleo. Na tushukuru our Deputy President kwa sababu vile amejitokeleza na kujipeana kutumikia watu wetu wote wa Kenya. Na vile vile tuko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa uchaguzi ambao uliopita wa 2022 Mungu alisimama na sisi akatuonekania, tukachagua His Excellency the President William Ruto akiwa the 5th President of the Republic of Kenya, na vile vile sisi wa area hii mlima hii tukabarikiwa na kiongozi shupavu anaitwa Rigathi Gachagua akiwa namba 2. Na kama vile mnajua hakuna mboma haina mwenyewe. Ukienda huko nimetoka Mara, mimi ndiye mzee wa ile mboma. Ukikuja hapa Imenti Central, mzee wa hii mboma ni Bishop Kilima. Hii mlima yote unaona, hii mlima yote yote the 11 counties tukiongeza na akina Nakuru, mzee wa mlima raundi hii sio mwingine ni His Excellency Rigathi Gachagua. Na yeye ndiye macho yetu katika hii serikali ambayo tuko naye. Tukiingia Kenya vile iko, mzee wa Jamhuri ya Kenya ni His Excellency William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo tuko na bahati na tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa hii serikali kuna ule anajali masilahi na kutushughulikia tukiwa jamii ya Wameru na tukiwa watu wa Tharaka Nithi County na hii mlima na Kenya kwa jumla. Kwa hivyo Your Excellency, fanya kazi yako bila uoga. Sisi tukiwa jeshi yako tutaendelea kukushikilia. Zile initiative umeleta na zile serikali ambayo iliyopita iling'ang'ana na ikashindwa, maneno ya ulevi, illicit brew, umeng'ang'ana nayo na umeshika the pahali sasa, pahali yenyewe, na tuko na imani utafaulu. Usilegeshe kamba. Kama ni wale watu wako na factories ambao wanaunda hiyo mapombe mbaya, vile umefunga, funga yote mpaka watu sasa wanakunywa ile kawine original, ile hata hakuna hangover asubuhi. Ikiingia maneno ya ukulima, Your Excellency, you have committed yourself. Maneno ya kahawa, maneno ya majani chai, maneno ya saizo kama ile ndugu yangu alikuwa anaongea hapa Bishop, umeshika sawa sawa. Na sisi tukiwa viongozi tutaendelea kukushikilia so that you can be able to deliver to the people of Kenya. Kuna watu huko wanasema ile ni mtego, lakini thank you for taking a broad move na kuamua that hard subject ambaye rafiki wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aling'ang'ana na maneno ya pombe akashindwa, hata akajiingiza ndani labda huko hatujui. Vile vile maneno ya kahawa tumelia miaka nenda miaka rudi, tukijua tukielezewa bei itapanda, lakini saa hii tunaona ile mikakati umeweka Your Excellency ni mikakati itasaidia wakulima wetu wa Kenya. Finally, Your Excellency, hii ni msimu wa kulima. Tunaomba Your Excellency upige simu uongee na Captain Mheshimiwa Linturi ili tupate mbolea ya kutosha. Kwa sababu saa hii ni msimu wa kulima lakini hakuna mbolea. Inakuja lori moja, ingine inakuja. Na vile vile serikali iangalie hiyo fertilizer tunasikia haija meet standards kwa sababu sasa hatujielewi what is not eating what. Kwa hivyo Your Excellency, once again karibu sana Meru. Ukimalizana na pande hii tuko hapa na Mheshimiwa Pato kijana yangu, Tembea Tharaka Nithi County tukingojea His Excellency the President akuje, na kama vile ndugu yangu amesema hapa, maneno ya mabarabara vile zimekwama, zimekwama karibu mlima yote. Barabara za Mau Mau hata zile zilikuja pande ile ya kwenu, zingine nazo zimekwama. Na ile tu kidogo tu zile shinda iko ni pending bills. Wale contractor wakilipwa pesa zao, barabara kama hii itaenda na ifike huko kwa wadhoni wangu huko Kidongo. Kwa hivyo, kwa hiyo machache na mengi, asanteni sana, na Bishop, endelea kutumikia watu wako wa Central Imenti. Na tunataka kumshukuru kwa sababu mlimpatia nafasi ya pili. Hata ya tatu naona mtasema Bishop kazi yake ni mzuri, kazi iendelee, iendelee. Wanafunzi nawaona pale. Wale my father in law aliweka msingi hapa. Na walimu wako hapa. Sitaki kuongea maneno sana maneno ya walimu kwa sababu kuna maneno iko huko. Lakini nataka kusema wanafunzi 30,000 mikate ya baba yao huko naitangwa baba yao, na vile vile walimu shilingi moja moja 20, a total of 50,000 kwa ili tushirikiane pamoja na tuwe watu moja wa hii jamii. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Asante sana. Ringireni heshimiwa bao bonthe baria mpi. Your Excellency, hii wabunge wamenena maneno mingi sana. Kwa hivyo hata nikiongea nitakuwa narudia mengine na sio vizuri kwa sababu hatuna wakati. Your Excellency, hii watu wa Central Imenti, na nataka kuwauliza kwa Kimeru, Kijamani kidogo. Bwabwe bwaringire Uhuru, bwaringire Raila kura kana ni William Samoei Ruto? Bae nao ukiria njara ketha uringire William Samoei Ruto na Gachagua, au ni obule? Au ni obule? Sasa hii watu wengine wanasema ati ndio wenyewe. Hapa mnasema namna gani? Wakwende? Waende? Sasa Your Excellency, hii ni ngome yako. Wewe ndio tulipigia kura, hakuna mtu mwingine. Iko watu wengine wanakuja kuja, sijui anasema wako namna gani, hata namna gani. Sasa hii ni Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, 10 bila break. Hapo ndio tupo. Hebu inua mkono nione. Sasa sawa? Muntu atigura no kibereshia na katheri na nde kuri into bimwe ntitia kienine nkagwatira muntu nyomba aria ari kenda tunenkerwo into sasa na bwenda kumenya uria ndauga murie muguru witwa na Ambassador Muthaura. Into bibingi bitietairwa kienine, into bingi bietairwa nyomba unu wetu tukirija kaburi ugoro tugetie mantu amaingi jetu ja Meru na tutirathiria kana buga tukuthiria ibukwenda jangi tuongere jau kiri mauga ukiria njara magetha tuli amwe. Your Excellency, kuna ile jeshi ilikuwa ya UDA muno sana, na mimi naona walembo wawili wako pale nyuma. Kuna hiyo jeshi, tuko na coordinators wa UDA. Your Excellency, mimi naomba ukae chini na hao, kwa sababu hao ndio wanaangalia mambo ya chama. Please, naomba hiyo. Your Excellency, sisi hata kama unasikia iko kelele kidogo, hiyo kelele itaendelea kama viongozi watembei pamoja. Sisi kama wabunge na MCAs tumeamua tutembee pamoja na tu preach peace katika kaunti yetu, na tunauliza wale hawako na sisi wakuje tufanye kazi pamoja kama wanataka. Hiyo ndio ombi letu, kwa sababu Meru ni kubwa kuliko sisi wabunge. Meru ni kubwa kuliko viongozi. Meru ni kubwa kuliko MCAs. Na lazima sisi kama Wameru tuweke Meru mbele. Kwa hivyo ile kazi wabunge wanafanya na MCAs wanafanya na watambua, na tunakuelezea Your Excellency, we will not let you down. We will continue preaching peace. We will continue standing so that Meru can be respected, so that Meru can come back to its original respect.
Ama namna gani watu yangu? Si namna hiyo watu wetu? Si lazima Meru iheshimiwe? Mnataka Meru iheshimiwe? Inua mkono kama unataka Meru iheshimiwe. Na tukiheshimiwa, tutakuwa tunaweka nguvu our deputy president. Kwa sababu Meru kulingana na kura ambayo tuliwapatia tulikuwa namba 4. Your Excellency, Meru in the terms of GDP we are number 5. In terms of kulipa kodi we are number 5. Kwa hivyo hii vitu yote tunauliza kwa sababu hata sisi tunachangia kamilifu katika uchumi wetu wa Kenya. Your Excellency, Waziri Linturi is on his way here. Amenituma kidogo lakini anajaribu kutoka Maua, pengine amefika Meru Town. Mimi sitaongea zaidi ya hapo. Vile tu nataka kuambia wa Meru, Meru will be great again kuanzia leo. Tusimpigie makofi. Ama hamtaki namna hiyo? Ndio mnataka? Mnataka Rigathi Gachagua akuje hapa? Your Excellency, tunakualika hapa full time for about a week. Hiyo itatosha. Ndio tuzungumze, tukae chini na kina hawa wasee, usikie sauti yetu na usikie sauti yao. Hiyo naomba. Sasa nitachukua nafasi hii nimwalike mkuu wangu wa chama, Chairman Kawaya, Vincent Kawaya, MP wa Mwala kule Ukambani, na ambaye ndio organizing secretary wa chama chetu cha UDA, akuja aseme machache, alafu akaribishie waziri wetu, ndio waziri wetu naye akaribishe His Excellency the Deputy President. Asante sana.
Thank you. Thank you, Chairman. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, my colleagues in Parliament, Waziri Machogu, viongozi, walimu, wazazi, wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena. God is good and all the time. Asante sana. Mimi naitwa Kawaya. Mshaisikia Kwata Kawaya? Mimi ndio hiyo nakwatangwa. Kwa hiyo wimbo ya Kwata Kawaya. Mimi ni mbunge wa Mwala na pia katika bunge letu la Kenya mimi ni chairman ya mambo ya Bunge Sports. Huyu ambaye mmeona hapa muungwana, Rindikiri is one of my very able captains and the best golfer. And pia Mutunga pia ni captain wangu wa mambo ya tug of war. Anaweza wavuta kwa hii tent nyinyi nyote. Na mimi huwa nakimbia sana 100 meters. I'm the champion for the last 7 years East and Central Africa 100 meters, doing 100 meters in 11 seconds. Katika bunge pia mimi ni National Organizing Secretary wa chama tawala UDA na pia chairman wa Energy. Na hii yote nataka nikushukuru sana Your Excellency kwa sababu you've been a true friend. Hizi vitu zote hazingewezekana bila kuwa na mkono wako. I want to appreciate you before these people for your support. Na nimesikia mbunge wenu ambaye ni rafiki yangu sana, Kirima, ameongea mambo ya stima na pia akaniita. Mimi tu ni mtu ya mkono ya rais wetu na deputy president. Kwa hivyo deputy president akisema jambo moja, roho yako itapona. Mimi nitaweza kuimplement. Na najua tutaweza kusaidiana ndio hii area iweze kupata mambo ya stima. Niko tu na mambo mawili. Ya kwanza, wanafunzi. There is an old Chinese guy who said the best time to plant a tree was 20 years ago, the next best time is now. Najua saa ingine tunapatikana na mambo mingi sana, tunasahau the core objective ya kuwa katika shule. Ni wasihi sana tuweke mstari wa kwanza mambo ya masomo. And let us also not be people who take shortcuts, people of excuses. Mimi nilikuwa Machakos School. I was a captain in Machakos School and also ended up being the best student at the University of Nairobi in electrical and information engineering with a first class honors degree. And I know that education is the only best equalizer, kwa sababu mimi nitoka kwa jamii ambaye Haina, ilikuwa kwa umaskini mkubwa sana. And therefore I know the power of education. Msichukue panya routes. Your Excellency, kuna mwanafunzi mmoja ambaye I always give an example. Na interestingly that student comes from this region. Watu ya Meru mjue, mimi mko na deni na mimi. Hiyo deni mtalipa either directly ama mlipe huyu Riggy G aweze kuniletea. There was a student tulisoma naye when I was in Machakos School and the captain then. Our then deputy principal alisimama kwa parade akasema, "Sitaki kuona mwanafunzi anavuta sigara. If you want to smoke, smoke underwater." Little did he know, unajua kule Machakos School kuna damu kubwa ya maji. Na alijua obviously sigara ukiingia kwa maji itazimika. Sasa ile jioni mwanafunzi nilimpata kwa uwanja anavuta sigara akiwa na wanafunzi wengine wawili. Na mimi nikaangalia wanavuta sigara wapi? Walikuwa kwa hizi tower ya matangi ya maji ambayo ya 10,000 liters juu kama ile ambayo mnaona kule, wanavuta sigara. When I asked him, "Why are you smoking? Didn't you hear the deputy president, Mr. The deputy principal, Mr. Muthengi?" Do you know what the guy said? "Kapti, wachanga za ovyo. Kwani haukusikia Mr. Muthengi akisema ukitaka kuvuta vuta chini ya maji? Kwani ufikiri hii tangi iko na nini?" So mimi nikashika yule student, but huyo student aliniuma sana. Your Excellency, nitakuonyesha kidole yangu for it's a proof. Aliniuma akatoa kidole. Na huyo mwanafunzi akafukuzwa shule. Tukapatana juzi kule Machakos, mimi nishakuwa mbunge. The guy amekunywa vitu zile. So, but he said one important thing that you students must put in context. You must learn from it. Even in his situation, alisema enyewe, "Kapti, wakati tulikuwa Mark B ulikuwanga unasemanga ukweli. Ulikuwa unatuambia to sneak out of school. Sasa nimepita karibu na Mark B, nimefeel naweza sneak into back to school." So you see, majuto ni mjukuu. As I conclude, Your Excellency, mimi watu wa Meru nataka niwashukuru sana. And I tell you, you are the luckiest people. Nimesikia huyu deputy president amekuwa hapa juzi, tena amekuwa hapa, tena amekuwa hapa. Hii ni mara sijui ya tatu, ya nne. A sitting deputy president of the Republic of Kenya affording to be in the same region so many times. Unajua, it is a blessing to have a national leader near you. But it is a bigger, bigger blessing to have a national leader near you who remembers you and is part of you. Niwaambie kwamba kama sisi Wakamba, kwa sababu mimi kule Ukambani mimi ndio nashikilia program za serikali yetu Ukambani yote, iwe ni mambo ya siasa, iwe ni nini, lakini waambie huyu Riggy G, mshikilie yeye, muungane nyinyi nyote behind him, kwa sababu future yake sio saa hii peke yake. Tuko na future na yeye ya miaka 10 ya Ruto, na tuko na future na yeye beyond the 10 years that the president will be serving. Na mniwakumbushe Wameru, there is a time when Wakamba walikuwa wanaongea sauti moja na Wameru. We want to revisit those times. And maybe kwa sababu tumebarikiwa na Mungu kwamba wale ambao walikuwa wanatupotosha tayari they have started exiting the political scene. Maybe Mungu atatubariki kwamba katika tenure ya huyu Riggy G na sisi the new blood will be able kurudisha uhusiano ya Wakamba na Wameru mahali ilikuwa, so that we can walk this path with our deputy president Rigathi Gachagua. Mimi sitasema mengi, niwashukuru sana na niwaambie serikali ya Kenya under the able leadership of our president and the deputy president imeweza ambayo wengi walisema haiwezekani. You have been able to stabilize our economy. There are those who thought it would never be. You have seen the dollar has stabilized. You have seen that Kenya has been rated among the 10 countries in the world whose currencies have stabilized in the strongest terms possible. Kwa hivyo hii serikali tuipatie muda, and I am very, very sure that the promises that were given by the president and his deputy are going to come true. Do not waste a lot of time listening to opponents. They will always want to collapse the government. And mambo ya watu ya opposition ni kuongea tu, hakuna kufanya. Niwakumbushe sheria tu moja ambayo imepitishwa, ambayo muone huyu Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Ruto anawakumbuka na kwamba mnapotoshwa na opposition. Kuna hii sheria ambayo imekuwa ya NHIF, imekuwa inasema Kawaya analipa 500, yule mama mzee hapa analipa 500 ili kupata matibabu kupitia kwa NHIF. Rais amesema na Rigathi Gachagua, hiyo haiwezekani kwamba Mama mzee pale analipa 500 shillings na Kawaya analipa 500 shillings, kwa sababu mapato yetu ni tofauti, haiwezekani. Na ndio sheria hii inasema kwa wale wa chini ambao they cannot afford wasiweze kulipa. Na hiyo pesa italipwa na nani? Na wale ambao wako naye, kwa sababu mimi sipasi kulipa 500, nilipe 20,000, nilipe 50,000, ndio niweze kulipia wale ambao wako kwa kiwango cha chini. Lakini nyinyi mmekuwa mnasikiza watu wa opposition wakitudanganya kwamba mnawekelewa mzigo. Hiyo mzigo inawekelewa wale ambao wanapata, ndio tuweze kusaidia wale ambao wako chini. Haya, mimi wanafunzi nimesikia sasa ni kama harambee imebadilika kidogo ikakuwa ni ya mkate. Lakini even as we do the mkate, pia tukumbuke the objective ya harambee. Na hiyo harambee ya mkate, naona pia mkate tumepita mkate, tupande kidogo tu, labda sasa mambuzi kidogo, si ndio? Sio pesa imetosha. Kwa hivyo hata mimi nitaongeza 50,000 ndio hiyo sherehe iweze kuwa kubwa. Haya.
Unajua nilisahau. Sasa unajua kuna wafanyikazi ambao si walimu na si wanafunzi ambao wana support shule. Unajua they are equally important. Hao ni watapatia 20,000 kwa sababu hakuna mtu amewakumbuka. Wale ma cooks au ma secretary, ma watchmen, hao ndio mimi nitasimama nao na shilingi 20,000. Asante.
Haya, nitachukua nafasi ni muite waziri wetu wa elimu, Waziri Machogu. Karibisheni kwa makofi.
Yeah, thank you very much, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Member of Parliament for Imenti Central, my friend Mheshimiwa Moses Kirima, Mr. Chancellor Sir, the man I respect ever since I was a young man, Ambassador Francis Muthaura, the principals of various schools, the parents and the students. Good afternoon. Good afternoon once again. Mugenie, Muga, Mbuyamole, Mbuyamole. Your Excellency, my grandfather used to tell me that there before, the Kisiis and the Merus were actually twin brothers. I don't know how it happened that the Merus are here and the Kisiis are in that part of the country. But as I speak, hata ukiniangalia, si unaona huyu ni mrefu, ni Mumeru mwingine ambaye iko hapa. Your Excellency, I want to take the opportunity to thank you most sincerely for finding time to be in this school. And indeed, Your Excellency, this is testimony of your unwavering support, you and His Excellency Dr. William Samoei Ruto, for the betterment of our education in this country. Your Excellency, since the time you took over power with His Excellency the President of the Republic of Kenya, matters education in this country were in total chaos. There was uncertainty, there was unpredictability on each and every sector of education. Of course, starting with the basic, we did not know what was to happen and what was to be done, particularly with our young ones who had done their level 6 KPSEA. But due to your wisdom and His Excellency the President and the Kenyan people, we were able to domicile that level of education in our existing primary schools, Your Excellency. And also, ever since we attained our independence almost 60 years ago, we have not been able to get the amount that we are getting now, and even the employment of teachers, 56,750 is a record in 1 year.
That again confirms that this government recognizes the very fact that it is only through education that we can be able to achieve our objectives and the goals and the vision of 2030, because education is key. And as it has been said, it is the greatest social equalizer. And that's why government, Your Excellency, your government and William Samoei Ruto, this particular financial year has given the highest amount ever, 650 billion, which I assure you that it is being spent for the purpose that it was intended, and also assuring our members of parliament here. Your Excellency, again, we thank you for the support. Each and everywhere I go, I know my principals are here. They ask me about capitation. We are now giving the second quarter of capitation, and by this coming week, Your Excellency, you have assured us, plus National Treasury, that we will be able to have 23 billion, which we will be able to release to the various secondary schools in this country. Your Excellency, we also thank you most sincerely for the reforms that are happening in this country on education, because we said we must align our education system with the rest of the world, because we are on the 21st century, and for our young people to be able to compete, we said we have to align our education system right from CBC and what we are also doing in our TVET institutions and all the way to our universities. Your Excellency, even what you have done as far as the new funding model is concerned, Your Excellency, for our universities to ensure that those coming from poor backgrounds have access to our universities, because, Your Excellency, you are able to provide scholarships and loans almost 100% to those who come from families that cannot be able to pay any amount when we come to our TVET institutions and our universities, Your Excellency. We are keeping the pace, Your Excellency, in education and all the stakeholders. We are working very, very closely together to ensure that we take the country to the next level as far as matters education are concerned, Your Excellency. Coming to this school, Your Excellency, we thank them for what they have done so far. Ever since the year 2020, the performance, I must say, has been very good, average, but there is an opportunity for them to do better. Because in the year 2020, the mean score of this particular school was 5.4. Coming the year 2021, you went down a bit at 4.4. Coming to the other year again, 2022, you went up at 4.9. Last year, 2023, Your Excellency, again they came down to 4.1. But now with the new headmaster, he has given me an assurance, and as I was in the office, I also got a report that is very hardworking, and of course, the community and the students are also hardworking, that they will not only get to where they were, but they will go to beyond 6, to a mean score of 7 and beyond. Students, are you determined? Muko tayari? Yeah, your dedication and hard work here is what will pave the way for a brighter future. We are here as you navigate the ups and downs of your education journey to give you all the support. You have the support from the teachers, you have the support of the parents, you can see the deputy president and all the leaders are here to give you the required support so that you can be able to perform. And I'm sure that all of us together, any obstacle on the way will be removed so that you are able to give us good grades. Your Excellency, we assure you that we will do our best as far as education is concerned. Na nilisikia watu hapa, waheshimiwa wa Your Excellency, wakilia sijui mambo ya ng'ombe kuibiwa, mambo ya usalama.
Alafu nikaona mtu mmoja ambaye ameleta hapa, sijui kama wenzangu wa Meru wamejua, kuna county commissioner nilikuta kule Turkana. Alikuwa amenyorosha wizi wa ng'ombe, mambo ya uchangiri kule, mpaka ikawa sawa kule Turkana. Sijui kama ni yeye niliona umma, na kama ni yeye wa Meru, ile taabu yote itakuwa hapa. Yuko wapi asimame? Yule mwanaume yule. Hiyo taabu mnasema yote hiyo ambaye His Excellency amemleta hapa, mtaona hiyo taabu yote ikiisha. Jameni, kwa hayo mengi ambayo nimesema, sitaki kuzidisha hapo. Your Excellency, ningetaka sasa kwa nafasi hii, kwa heshima kuu, niweze kuwauliza msimame, tumkaribishe His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya na makofi ya 2, 3. Karibu Your Excellency, wazungumzie.
Thank you. Asante sana waziri, tafadhali tuketi. Waziri wetu wa elimu Ezekiel Machogu, waheshimiwa wabunge ambaye walifika hapa wakiongozwa na mjumbe wa area hii Pastor Kirima. Saa ingine tunamuitaga bishop, lakini anasema ni pastor. Ni bishop ama ni pastor? No, we need to get it very clearly, Bwana Kirima. Kama wewe si bishop useme tukuite pastor, kama wewe ni bishop utuambie. Wale wote wamefika hapa, mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wanafunzi, hamjambo. Mugeni, mugeni kairi, andu betu mugeni, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, Mwathani agocwo. Ngeithia iciarĩra-inĩ, Mwathani agocwo. Asante sana, tumeshukuru kufika hapa kwa hii shule ya ABC Abothuguchi. Nilialikwa na huyu Gitonga. Huyu Gitonga ni rafiki wa kijana wangu huyu Kevin. Alikuja kunitafuta huko Nairobi, akaniambia alisoma hapa na angetaka tukuje tufanye kazi ya hii shule. Na mimi nikamwambia kwa utaratibu wetu vile tunafanya kazi, sisi tunaheshimiana sasa sana na viongozi ambaye walichaguliwa. Nikamwambia atafute Mheshimiwa Kirima wakubaliane. Naye Mheshimiwa Kirima amekuwa mtu muungwana. Ni wale waheshimiwa wa kisasa, wale hawaogopi watu wakija kufanya maendeleo watawanyang'anya viti. Pigeni Mheshimiwa Kirima makofi. Mheshimiwa Kirima anasema anybody ambaye anaweza lete maendeleo katika hapa Imenti Central amekaribishwa. Ndio tumefika hapa. Pia tulipitia hapa na rais wakati ya uchaguzi, na rais akafanya ahadi ya kwamba atakuja kusaidia shule hii. Kwa hivyo unajua ahadi ni nini na dawa ya deni. Sasa hiyo ahadi rais alipeana, nikiwa mtu yake ya mkono nimekuja kulipa. Najua lazima kila mtu achunge mdosi yake, si ndio? Madeni ya rais yote alipeana hapa, mimi naenda nikilipa, kwa sababu lazima nichunge mtu wangu, kwa sababu kila mtu wako na kazi yake. Mdosi yangu ni rais na hawa raia. So tumekuja hapa katika shughuli za kusaidia shule, tumezunguka pale kwa ile bweni na tumeona iko kazi ya kufanywa. Na nataka niseme wazazi, pongezi, mumejaribu. Wacha na sisi tumsukume kidogo pahali mmefikisha. Hiyo bweni ni ya kisasa na tumeona iko pahali vizuri sana, mzuri sana ya vijana wetu kulala. Na kwa hivyo tutasaidia pahali tutaweza. Pia tumeongea na waziri, next financial year ambayo inaanza Julai, pia tutaleta usaidizi ingine ndio tuweze kufanya mambo ya fencing na kubadilisha hii shule ikae vile inatakikana. Rais William Ruto na mimi Tukija hapa Meru tunakujanga tumefungua shati na kifua kwa sababu ya kujivunia urafiki wetu na watu ya Meru. Watu wa Meru walituunga mkono 100 kwa 100, mukatuombea alafu mukatuongeza kura. Na mimi na rais ni watu ya shukurani. Na kwa hivyo tutakuja hii Meru mpaka mtuambie sasa endeni pahali ingine. Hii Meru si tumekuwa hapa juzi na rais, sasa nimekuja, tutarudi tena na tena na tena na tena. This Meru County is a very important county to the Ruto administration. Our being in leadership, rais na mimi ndio tupate zile nyadhifa tumepewa. Watu wa Meru walichangia kiasi kikubwa sana ndio Rais William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya na nikuwe naibu wake. Na sisi hatukai kama wengine, sisi ni watu ya shukurani. We'll continue to come to Meru. Tutaendelea kuleta maendeleo hapa, tutaendelea kumsikiza, tutaendelea kuongea mpaka hii Meru ikae sawa sawa. Na hii Meru itakuwa sawa. Hiyo barabara mheshimiwa anasema nalia sana ya Mariene mpaka Githongo Market, hiyo tutatengeneza ndio ikae sawa sawa. Mambo ya university tumekuwa hapa na rais, waziri ametayarisha pesa. Hiyo ahadi tumetimiza. Mambo ya stima tayari hapa Imenti Central mwaka huu tumeweka shilingi milioni 77 ya kuunganisha watu kwa stima. Ndio jioni rais akiwa pahali ameshida na mimi mnatuangalia kwa TV, si ni mzuri? Mnajua vile tumeshida. Na kazi nyinyi si wachache. Hapa kwa huyu Kirima hapo mlipanga vizuri. Mlichagua mjumbe ambaye anajua ni nini anafanya. Anahangaisha rais pale, ananihangaisha, anahangaisha mawaziri akisukuma mambo ya Imenti Central. Na mnajua hii Imenti Central, despite the fact ambaye imetoa watoto ya maana sana kama huyu Ambassador Francis Muthaura, kama yule alikuwa PS Erastus Mongera. Ile uongozi ilikuwa hapa wakati huo, walikuwa nazuia hawa kina Muthaura kuja kufanya maendeleo hapa, na hiyo uongozi umepitwa na wakati. And that is why I want to acknowledge the Honorable Kirima for saying anybody from this area can come and develop home. Tusaidiane hapa nyumbani. Pia mimi watu ya Imenti Central, nikiwa nimetoka pale kwetu Nyeri na nikiwa mtoto wenu hapa Meru, mamangu alitoka hapa Kibirichia akaolewa kwetu Nyeri, cousins yangu hapo hapo Katheri. Mimi ni mmoja wenu, I'm your son. Hata hao viongozi waniambia nirudi hapa. Mnataka nirudi ama nikae kule? Mtanikaribisha? So zinasikia mheshimiwa anasema mtoto ni wa mama. So hii Meru tutakuja, will be coming. Tunataka tuseme tukiwa hapa Imenti Central, watu wa Kenya wako na shukurani kubwa kwa Ambassador Francis Muthaura vile alimsaidia Mzee Mwai Kibaki akafaulu. Na ni mzuri tukue tukisema uzuri ya mtu akiwa uhai. Huyu Balozi Muthaura ndio alishikilia Mwai Kibaki akafaulu kwa uchumi wa Kenya hii na akaweka Kenya pahali haijawekwa. Mwai Kibaki was the most successful president of all times. And the role of Francis Muthaura in the Kibaki administration is well documented.
Na kwa hivyo kama watu ya Kenya tuna shukurani kwa watu ya Imenti Central kwa huyu Ambassador Muthaura. Na ndio hivi wiki mbili iliyopita Rais William Ruto kwa pia kutoa shukurani yake tena kwa watu ya Imenti Central na watu ya Meru, alimteua Catherine Kirumba, mtoto wenu, akuwe balozi wa Kenya katika nchi ya Uingereza. It's a very senior appointment in our diplomatic deployment. The High Commissioner to London ni mtoto wenu wa hapa Imenti Central. Huyu Gitonga tulipatia CS kwa matatizo pale, lakini bunge imetatua. Hivi karibuni ataingia ofisi aendelee na kazi yake. Nimesikia mumeshukuru kwa ile mmepata, mnasema muongezewe, tutaendelea kuongeza. Wega nduri warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Na ithuĩ mũtiagĩtuĩkire wega. Ĩni, hatuwezi sahau. Rais na mimi ni watu ya shukurani sana, na sisi ni watu ambaye tunaheshimu wapiga kura, na wale watu walituonesha mapenzi, tutaonesha hao mapenzi. Nilisema hiyo watu wakanikashifu, lakini mimi nilikuwa namaanisha lazima tuchunge watu wetu, na kuchunga watu wetu sio kitu baya. Wale walitupenda, wale walituonesha mapenzi, pia lazima sisi tuwapende na tuwaoneshe mapenzi. Ama iko makosa tukifanya namna hiyo? Kuna makosa. Mambo ya kahawa tumesukuma vizuri sana. Najua hii kazi rais alinipea ilikuwa kazi ngumu kwa sababu ya wale ambaye walikuwa wananyonya wakulima. Wale mabroka wako katikati ya mkulima na mkunywaji kahawa. Tumeenda tukiwaondoa, tukiwaondoa, wakitupiga mateke, wakituhangaisha, lakini tunafaulu. Tumeanza kupata soko direct, bei imeanza kupanda ya kahawa. Mambo ya Cherry Fund tumepeana 4 billion, wakulima wameanza kupata. Na hivi karibuni mambo ya madeni ile muko nayo ya kahawa tunashughulikia, na tutakuwa tukisema jambo within a short time. Mambo ya majani chai pia tumefaulu kwa kiwango kubwa. Ile bonus tumepeana mwaka jana ndio ya hali ya juu sana tangu tuanze kulima majani chai katika Kenya hii. Na mwaka huu hata bonus itakuwa juu zaidi. Mambo ya maziwa pia kwa kiasi kubwa tumefaulu. Hii society yetu ya Meru inalipa shilingi 53 na inalipa wewe kabla ya tarehe 5. Na tunataka kusema asante kwa hiyo society yetu. Na tunataka hii maziwa tusukume, tusukume mpaka ifike shilingi 60. Na hiyo kazi inaendelea. Mambo ya masomo tumeandika walimu 53,000. Ndio kila shule ipate nafasi ya kupata walimu ya kutosha. Mwalimu mkuu ameniambia hapa muko na shida ya walimu ya kutosha, wengine wameandikwa na wazazi, na tumekubaliana vile serikali itasaidia ndio tuweze kuondolea hao wazazi hiyo mzigo, turudishe hiyo mzigo kwa serikali. Pia mambo ya usalama katika Meru ilikuwa imetuhangaisha. Huyu mjumbe wa Igembe North, huyu Taitumu, hakuwa anapatia mimi nafasi ya kulala tukiwa na rais. Amemhangaisha Profesa Kindiki na mimi kwa vile wizi ya ng'ombe ilikuwa inafanyika pale mpaka na Isiolo. Lakini tumechukua jukumu na tumeweka mikakati ya kutosha. Ameniambia kumenyamaza, na tumeleta a new county commissioner here. Huyu anaitwa Jacob Ouma ambaye tunamjua huyu. Alikuwa pale kwangu Nyeri, tukampeleka Turkana, amenyorosha Turkana, kumenyamaza. Ndio mimi na Professor Kindiki tukasema charity begins at, tukasema kwanza kama nyumbani kunachomeka na tuko, wewe Kindiki ni waziri wa usalama, mimi ni deputy president, IG ni mtu ya hapa Imenti North, itakuwaje Wameru wanaumizwa tukiweko? Ndio mimi na Professor Kindiki tukakubaliana huyu akuje hapa anyoroshe, na ameanza kunyorosha.
So County Commissioner, carry on. You are doing a good job. Mpaka hao watu wetu wa Meru, these are my people. Mimi ni mtoto ya hapa. So ukifanya kazi hapa commissioner, ujue hii ni watu wangu. Mimi mama yangu alitoka hapa, mimi ni Mumeru. So wewe usiniangushe. Na ukiniangusha unajua tutakosana. Si ndio? Na unajua tukikosana ile itafanyika. Mnataka tukosane na huyu county commissioner? Sasa yeye achunge kazi. Sababu hapa ni nyumbani. Hii ni watu yangu, sitaki kusikia commissioner. These are my people. I'm a son of this land of Meru here. Professor Kindiki is from here. Inspector General of Police is from here. Please make sure ututafutie heshima nyumbani. Umesikia county commander hapo hapa? County commander, please wewe tafadhali utafutie mimi na Kindiki na Koome heshima nyumbani. Msituaibishe nyumbani. Ati hapa nyumbani kwetu ndio watu wanahangaishwa. Please sit down. Kati kwa demere. Kati wega demere. Yeah, this is home. No nginya matucaririe gitio muciĩ. Mũngĩkĩhũrwo tũgĩka atĩa? Ati andũ aitũ moragwo, ng'ombe ciao cio. Rigathi wa Gachagua nĩ deputy president, Kindiki niwe minister wa security, Inspector General nĩ Koome, ithuothe tũrĩ andũ a Meru. Kaĩ ona ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ irimũ cia mũthemba ũrĩkũ? Tũtingĩtĩkĩra. Na nimemwambia hawa wanajua, they know what they must do. Niingilie mambo ya hii pombe. Niseme kidogo. Rais na mimi na Kindiki tumeamua hatuwezi kubali watoto wetu wauziwe sumu wakufe tukiwa kwa serikali. We cannot accept. Hatuwezi. We cannot accept. Watu wanatupigia kelele, oh, sijui watu ya baa nini. Hakuna. Sisi hatuna shida na ile baa inauza pombe nzuri. Enda uza ile mzuri, wale wanataka kunywa wakunywe. Lakini sumu imewekwa kwa chupa ati ni pombe, hatuwezi kubali. So tumefunga hizo mafactory yote. Na vilabu tumesema hakuna klabu itafunguliwa mchana. Watu waende wafanye kazi. Kama klabu inauza pombe nzuri ifunguliwe saa 11 jioni, ikifika saa 5 ukunywe uende kwa bibi yako. Kama huna bibi ujue vile utafanya. Kati kwa doito. Si ndio? Unajua tulikuwa tumepotea kama hii Mlima Kenya. Na mimi siwezi kubali nikiwa mtoto wenu. I cannot accept. I will be a fool as deputy president who comes from here, this region, to agree my people to be killed by alcohol and drugs when I'm deputy president. I will be a fool. Mimi si mwerevu sana lakini si mjinga. Kuna kitu kidogo mimi najua. And one of the things that I know is that charity begins at home. Wega umaga naku. Ngemi ciumaga naku. Yes, of course. I'm not a fool. Mimi nitakubalia namna gani watoto wetu wamalizike mimi nikiwa naibu wa rais? How? I have a responsibility to these people. Isipokuwa ni hizi kura ya Mount Kenya, mimi ningekuwa naibu wa rais. Tuseme ukweli, ningekuwa naibu wa rais. Isipokuwa ni hii kura hii ya Mount Kenya, William Ruto angekuwa rais. Rais na mimi tunaweza kubalia watoto wetu wamalizike? Hatuwezi kubali. Yule anataka kupigana na mimi na Kindiki na president, watu ya bar, karibuni tupigane. It's okay. But we are clear in our mind that we must save the next generation. Vijana wetu walikuwa wanalala kwa mitaro. Wengine wameoa, amefika kwa nyumba, bibi ni msichana mdogo mrembo, amelala kwa kitanda, kijana amelala chini ya kitanda. Si hapo ndio tulikuwa tumefika? The community was getting extinct. Ulikuwa unatembea kwa barabara, hakuna mtu amebeba mtoto. Si ndio? Lakini sasa mambo itakuwa sawa sawa. Mimi nataka Disemba nikirudi hapa, nikipita hapo nge, nikipita hapo nge, nikipita hapo nge. Nikitembea kwa barabara naona wengine wanakaa kama D. D. Si hapo ni sawa sawa? Wangapi wanasema tutengeneze hiyo maneno?
Turenda rũrĩrĩ rwitũ rũthereme. Ciana nĩ kĩrathimo. Kati kĩrathimo? Nĩ mũrenda ciana kana mũtirenda? Hii mashule yote tunajenga ni ya kazi gani? Sasa tuko hapa kutoa pesa tujenge hii shule. Nani atasoma hapa? Hatuwezi kubali. Na mimi nataka niseme na siogopi. Nyinyi watu wetu ya hii region, tukubali tuzaane vizuri, tukue wengi. Tuzaane vizuri. Ni Mungu kati nani? Hii watoto tutalea, msijali. Sisi tulikuwa tunazaliwa watu 9, watu 10 na tunasoma. Mtu asikudanganya tu watoto mbili tabana, wacha tujazana, hii dunia ni mzuri. Kindu kinene kana kiingi kiuru no kironda. Neguo wacha tukue wengi. Hakuna hasara tutaenda. Na kwa hivyo hiyo mambo ya pombe, county commissioner, county commander nimeambiwa bado. There is still, you have some work to do. I've asked kidogo bado. Please tighten, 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 tighten along the measures we discussed when you came to Nairobi. Tighten and tighten and tighten. Make sure in the next 10 days hii maneno ya pombe is done with and is in control. Please sit down. Mimi sitaki nisidishe hapo. Ni andũ aitũ a Imenti Central. Ndikanoga nĩ gũcokia ngatho. Nĩ mwatwĩkire wega mũno twĩna president. Mũno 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 mũno. Na twarie ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega. Ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke. Ndahinyĩtwo ndarĩ na gatambi nyitwo nĩ mũtego. Mũgĩtũiguĩra tha o ũguo burĩ. Mũgĩtwenda, mũgĩtũhoera Ngai, mũgĩtũhe kura, mũgĩtũtua thamaki. Andũ a Imenti Central, handũ ha President William Ruto na niĩ, kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Tutaendelea kutenda nyinyi mema na tutakuja tena na tena na tena. We'll be here all the time. Mkicheka tutacheka na nyinyi, mkilia tutalia pamoja, tukifurahia tutafurahia pamoja, tukihuzunika tutahuzunika pamoja, kwa sababu nyinyi ni watu wazuri, ni watu waungwana. Mimi nataka sasa tufanye ile kazi tulete hapa ya kuokota pesa. Sasa harambee ilikuwa ya kujenga shule, imekuwa ni ya mkate. Sasa ya vijana.